هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها.
Kutoka katika studio ya Faidika na Mawaidha, Sheikh Hamisi, nataka utuelezee ni zipi sababu za kuenea uzinifu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Sababu za kuenea uzinifu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, halali ilikuwa ni nyepesi na watu wakiendea, kwa maana hiyo haramu ikawa ni ngumu kuipata. Ama zama zetu halali imekuwa ngumu na haramu imekuwa nyepesi na watu wamekuwa wengi wanaifuata. Tunaelekeza dawa ya kwanza kwa wazee, punguzeni mahari. Wazee punguzeni mahari. Watoto vijana wanataka kuoa, maisha ndo haya, mishahara midogo, na vijana wanataka kuoa na mahari ndo hizo, mamilioni. Imekuwa mtu kama anataka sijui ananunua pepo maana yake au ananunua kadha nze. Kwa hivyo vijana wazee ambao na mawalii amri wapunguze mahari. Hii jambo la kwanza. Jambo la pili, vijana pia waachane na mambo ya anadharu haram, kutazama mambo ya haramu. Mtu anatazama mapicha mabaya, anatazama mavideo mabaya, simu yake imejaa mambo ya ajabu ajabu, anaingia kwenye blogspot hizi mbaya mbaya, anaingia kwenye mambo. Kwa hiyo anajikuta mwili wake umetarakab na shahawati, matamanio, anataka afanye yale mambo. Kwa hiyo atakuwa hana raji ya dini, atakuwa hana raji ya jamii, atakuwa hana raji yoyote ambayo inakuwa inaweza ikamkataza. Kwa hiyo na kijana naye achukue tahadhari yake, asiingie katika mambo hayo, na achukue hali ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya kwanza asitazame mambo ya haramu. Jambo la pili, ajitahidi katika kufunga, jambo ambalo linazuia matamanio ya nafsi yake. Barakallahu fikum.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.